Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa CPT and TMCS TV, tupo Jimbo Katoliki la Tabora, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Tulikuwa na waseminishaji siku ya leo, lakini pia miongoni mwao tunaye mama yetu hapa. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa manufaa ya watazamaji wa CPT and TMCS TV, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariam Kesi.
La pia tunahitaji kufahamu labda wasifu wako kwa ufupi zaidi.
Wasifu wangu kwa ufupi ni nimezaliwa mwaka 1961 kidogo kabla ya uhuru, mwezi Septemba. Nimesoma elimu ya msingi, elimu ya sekondari shule ya wasichana Weruweru. Nimezaliwa mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Mwanga, kijiji kinaitwa Kisangara Juu. Ni baada ya sekondari nimesoma sekondari pia ya Zanaki. Wakati nasoma Zanaki nilishiriki sana katika kamati ya taifa ya TYCS. Na baada ya hapo nikaenda chuo kikuu, na kwa sababu nimeshakuwa mwanafamilia wa TYCS kamati ya taifa, niliendelea kuwa karibu nao sana, ofisi ya taifa ya TYCS. Kwa hivyo wakati naendelea na utume masomo chuo kikuu cha Dar es Salaam BCom Marketing, nilikuwa bado naendelea na utume wa TYCS. Lakini vile vile wakati ule tulikuwepo na chama cha kitume kinaitwa TMCS. TMCS wakati tunaita IMCS. IMCS. Kwa hiyo nilikuwa pia mwanachama wa IMCS, ilikuwa sio active sana. Baadaye nilipomaliza nikawa na familia na nikaendelea kufanya kazi katika ofisi ya CPT kama sehemu yangu ya kwanza ya kufanya utume, kwa sababu ya ule mfungamano kati ya YCS na CPT. Kwa hiyo nikadumu pale katika utume kuanzia mwaka 91 hivi mpaka leo niko katika ofisi ya utume wa CPT. Ninaendelea na utume wa CPT. Nimeshiriki kozi fupi za mafundisho ya kanisa kuhusu jamii kwa ajili ya kumudu utume wa CPT, lakini nimebaki katika utume huo kwa miaka yote hiyo, na nimeshiriki kwa nafasi ya mratibu msaidizi. Baadaye sasa nikaingia katika nafasi ya mratibu wa CPT pamoja na wana CPT kamati ya taifa na mshauri wetu Padri Victor Messien. Tunaendelea vizuri na utume hadi wakati huu. Sijachoka bado, niko tayari kushirikisha vipaji vyangu vile ambavyo nitaweza, pamoja na kwamba na umri sasa umekwishasogea.
Yes, pamoja na kuwa umehudumu CPT kwa muda mrefu, nadhani pia una experience kubwa. Je, serikali imepokea vipi ushauri wenu na mapendekezo katika suala la utatuzi wa changamoto za kijamii?
Tumekuwa tukifanya kazi kama nilivyoeleza kwenye historia, mada ya historia ya CPT, tukifanya kazi kwa karibu sana na taasisi za serikali, taasisi idara na idara za serikali, hasa MKUKUTA, kile kitengo cha kukuza uchumi na kupunguza umaskini, idara ya polisi, mahakama na magereza, kwa sababu sisi tulikuwa tunaangalia haki za watu na pia kuhamasisha watu wajue haki zao na pia kushawishi wale wenye mamlaka kutimiza haki zao, kutimiza majukumu yao kwa wananchi. Sasa tumepokelewaje? Kwa kweli kuna vipindi tumekuwa tukipokelewa vizuri, tukifanya kazi kama wamoja, wenye nia moja na lengo moja. Unajua dhima ya serikali na dhima ya vikundi hivi vya kidini au tuseme taasisi za dini ni ile ile ya kumhudumia mwanadamu. Tunatofautiana tu zile approach, lakini nia na lengo ni moja, kumhudumia mwanadamu. Kwa hivyo tunapokaa na watu wa magereza, tunapokaa na watu wa mahakama, tunapokaa na watu na idara ya polisi, wote tunazungumza lugha moja ya kutaka uadilifu katika utendaji wao, kusudi dhima za kuanzishwa hizo idara nazo ziweze kutekelezeka, na hivyo dhima za kuanzishwa idara hizo ni kwa manufaa ya watu na ni kwa maslahi ya watu, na ndicho tulichokuwa tunaendelea kukumbushana. Kwa hiyo mara kwa mara tumepokelewa vizuri, hata pale tupokuta uongozi sio Wakatoliki wenzetu wametupokea vizuri. Tumefika katika magereza, kutembelea magereza, tunakutana na wakuu wa magereza ambao pengine ni dini tofauti kabisa. Tumekuwa tukipokelewa vizuri kwa sababu ajenda yetu sio imani Katoliki, ni misingi ya imani Katoliki ambayo inatupeleka katika kumhudumia mwanadamu na mwanadamu, wanadamu wetu na asili yetu wanadamu na mahitaji yetu. Hauna dini, ni yale yale kwa kila mwanadamu kadiri tulivyoumbwa kwa utashi wa Mwenyezi Mungu.
Labda wanasema kwamba Sehemu yoyote yenye mafanikio chanya hayakosi changamoto. Na je, ni changamoto zipi ambazo huwa mmekumbana nazo pale ambapo mnajaribu kuishirikisha serikali juu ya utatuzi wa hizi changamoto za kijamii?
Tunakutana na changamoto kwa sababu wenzetu daima wanafanya kazi pia katika utaratibu na sheria zinazowaongoza, lakini pia katika serikali kuna kitu kinaitwa collective responsibility. Kwa hiyo unakuta kama mmojawapo ambaye ndio mwenye mamlaka ya juu hajatuelewa vizuri, inakuwa vigumu wale ambao wako chini yake, hata kama wangelipenda tuende pamoja nao tuelewane vizuri na tufanye jambo la kusaidiana, linakwama. Kwa hivyo changamoto ambazo tumezikuta ni hizo tu za kutofautiana hapa na pale, uongozi wa idara yenyewe husika. Lakini mara nyingi wamekiri kwamba maoni tunayoleta CPT ni maoni mazuri, yanasaidia jamii. Lakini vile vile kumbuka kwamba serikali ndani yake kuna siasa. Kwa hiyo siasa mara nyingi inakuwa na nguvu kuliko utaalamu. Kwa hivyo tunaposhauriana na wale watendaji tukakubaliana jambo twende hivi, wanasiasa wanaweza wakaja pia na jambo lao lingine kwa maslahi yao ya kisiasa. Kwa hivyo hapo tunakwama. Nitatoa mfano mmoja mzuri sana ambapo CPT tulikuwa na tafakari za kipekee na kikundi cha wana CPT bunge kwa ajili ya kuhamasisha wanasiasa kuinjilisha siasa. Wakatoliki wenzetu na Wakristo wenzetu wa bunge kwenda na injili katika utendaji wao, tunu za kiinjili ambazo zinalenga kuboresha maisha ya watu na zinalenga zile tunu za mafundisho ya kanisa kuhusu jamii tulizoeleza. Lakini wakati tunakwenda kupeleka hayo, basi ikawa kuna ile shida ya kueleweka sasa na kupokeleka katika urahisi ilivyopasa. Kwa hivyo lakini unapokwama inabidi kurudi nyuma na kujipanga upya na kusonga mbele, kuja na mbinu nyingine. Kwa hiyo changamoto tumekuwa tukikutana nazo bila kukata tamaa.
Lakini pia miongoni mwa changamoto ambazo zinaikumba jamii au masuala ya kijamii ni kwamba kuna changamoto ya umasikini. Je, ni mikakati ipi kama CPT ambayo mmeiweka juu ya kupambana na hili suala la umasikini ambayo ni changamoto kubwa inayoikumba jamii yetu ya Tanzania na dunia huenda au ulimwengu wote kwa jumla?
Changamoto ya umaskini imekuwa kweli ni sugu na ni changamoto ambayo inakwamisha mengi. Na changamoto hii sisi kwa mtazamo wetu tunaona inatoka pande zote mbili, kwa watawala na viongozi, lakini inatoka pia kwa upande wa wananchi wenyewe, malezi. Tumezungumzia habari ya malezi na changamoto zake. Kama ninyi vijana hapa mnahangaika, mnajituma, mnatumia nguvu zenu na muda wenu, lakini hapo hapo kuna asilimia kubwa ya vijana ambao hawajitambui wafanye nini. Hata ukiwapa kazi, kuna padre mmoja anapenda kusema kuna kukosa ajira, lakini kuna kutoajirika. Kuna watu wengine hawaajiriki, hata ungekuwa na kazi hapo unataka kumpatia, utashindwa kumpa kwa sababu hajitumi, hawajibiki. Utaalamu anaweza kawa nao na cheti kizuri, lakini kuna tunu msingi ambazo anazikosa, unashindwa kumweka katika ofisi yako na kumkabidhi majukumu. Kwa hivyo sisi tunahangaikia swala hili la umaskini, tukiwahamasisha pia watu kujiunga katika vikundi, kukusanya, kuweka nguvu zao pamoja, na pia kuwa na ile sifa ya uaminifu, sifa ya kujituma. Lakini pia tuna lobby kwenye serikali kuangalia sera rafiki na pia mapato ya taifa kuwafikia pia watu wanyonge na wa kawaida, kuliko pale ambapo wengi wanajichotea sehemu iliyo kubwa ya mapato kwa ajili yao. Ndio maana nilisema kikundi cha CPT Bunge tulichokuwa nacho tulikwama mahala fulani kwa sababu wanasiasa wana maslahi yao. Kwa hivyo ilibidi wameanza kukinzana wenyewe kwa wenyewe katika viongozi wa kile kikundi, maana kulikuwa na wanachama wa Chadema, wanachama wa vyama vyote walikuwepo pale na wa CCM kwenye kile kikundi chetu, lakini wakaanza kusigana kwa maslahi ya kisiasa. Yale majadiliano na mashauriano na uimarishaji wa siasa adilifu katika kupitia wabunge wa Katoliki wenzetu ikawa sasa inapata kamkwamo fulani. Kwa hivyo sisi tunaendelea kwa upande wa serikali kuhakikisha na kuhimiza rasilimali zitumike kwa maslahi ya watu. Sababu Tanzania ni tajiri, kwa nini watu wetu ni maskini? Hicho kitendawili tunaendelea kukitafiti kwa pamoja katika ushirikiano wa wadau wanaohusika, wananchi wakiwemo, pamoja na serikali yetu.
Kuna kauli ya CPT inayosema Mungu kwanza. Ningependa kufahamu labda kauli hii imetokea wapi hasa kwa manufaa yangu lakini pia kwa manufaa ya watazamaji wa CPT TV.
Kauli mbiu ya CPT au tunasema salamu ya CPT. Sisi kauli mbiu yetu ni CPT Mungu kwanza. Tumeichukua katika kauli za Mtakatifu Thomas More, mwombezi na msimamizi wa CPT, pale alipokuwa anahojiwa Kuhusiana na yeye kukubali mwongozo au maoni ya mkuu yule wa nchi ili kusudi aweze kuwa na nguvu, kanisa la Uingereza liweze kuwa na nguvu dhidi juu ya zaidi ya mamlaka ya kanisa ulimwengu, kanisa la Vatican. Yeye alisimamia hilo akilitetea kanisa na nafasi yake katika kanisa la Uingereza. Sasa ikafika mahala wanataka sasa akane yale anayoyasimamia, afuate yale anayoyataka ili aweze kuokoa maisha yake, kwa sababu alishaamua kwamba wanakwenda kumuua kwa hukumu ya kifo kwa msimamo wake huo wa kupingana na mfalme. Kwa hivyo ile kauli yake tumeibeba, aliyosema, mimi mfalme na kuheshimu, lakini siwezi kufuata maoni yako nikaacha maoni ya Mungu. Lazima nisimame katika mafundisho na maoni ya Mungu kabla ya maoni yako wewe mfalme. Wewe mfalme uko chini ya Mungu, kwa hivyo siwezi kukuheshimu wewe nikasahau yale ambayo Mungu ndio anayeyataka. Kwa hivyo CPT Mungu Kwanza imetoka kwenye kauli aliyozungumza Mtakatifu Thomas More wakati anakaribia kuuawa kwa sababu ya msimamo wake wa kulitetea uongozi wa kanisa Katoliki katika nchi ya Uingereza. Na tumeibeba hiyo kauli kwa sababu inatusaidia sisi CPT katika kubaki na msimamo hata tunapoyumbishwa na watawala, hata tunapoyumbishwa na wanasiasa, na mara nyingine hata tunapojaribu kushauri kanisa juu ya mambo msingi ambayo ndiyo vipaumbele vya Kristo na vipaumbele vya kanisa na tunaviacha, basi tubaki katika ule msimamo, tusiyumbeyumbe, tubaki tukijua kwamba yale ambayo ametutuma Mungu kuyafanya tuyasimamie na tumpe nafasi kwanza Mungu. Na vile vile katika kazi zetu, unajua utume unachukua nafasi ambayo ungeitumia kwa kazi nyingine. Badala yake pia uangalie matumizi ya muda wako. Kama unaona una majukumu mengi, lakini kuna hili ambalo pia ni la utume, na lenyewe ulipe nafasi. Kwa hiyo ni Mungu kwanza, kwamba ujipe nafasi pia kwa ajili ya kufanya utume pamoja na majukumu yako mengine. Usije ukaona kwamba kila mara nafasi ya utume huna, una majukumu yako mengine ya ajira, una majukumu yako mengine ya kifamilia, ya kijamii, ya kujiburudisha. Hapo ndipo ambapo tulichukua hiyo salamu tukijua kwamba itatubeba sisi CPT na kutukumbusha daima msimamo wa Mtakatifu Thomas More na msimamo tunaotakiwa kuwa nao katika maisha yetu kama mitume na wafuasi wa Kristo.
Mimi nikushukuru sana na nikupongeze kwa yale ambayo umewaandalia wa seminari hapa katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Jimbo Katoliki la Tabora. Mpenzi mtazamaji wa CPT and TMCS TV, endelea kufuatilia CPT TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare yote ambayo unayapata katika YouTube channel yetu ya CPT and TMCS TV. Asante sana.
Asante sana.